Amekufanyia nini Magwaya?
Bro, tulia, imetosha. Royal vibaya sana.
Kwani kuna bifu kati yako na Magwaya?
Nasemaje? Mimi napiga vibaya sana, yaani kuja Susumila, kuja Kidis, kuja huyu mpumbavu hapa, napiga wote yani.
Mmekosana nini na Magwaya?
Yaani kama saizi mnaweza panga boxing yani, na unaweza taka kwanza na huyu Magwaya huyu.
Halo.
Yes, yeah, I am the president of course. Na maneno mengi ya kusema kuhusiana na album ya Echo, ila kikubwa zaidi, kama sio mimi hiyo album ya Echo singekuwa kali,
Mbona?
kwa sababu mimi ndo niko na kolabo nyingi kwenye album ya Echo, na hakuna hata msanii mmoja Mombasa amewekwa hapo, kumaanisha yani hawajui, hawana idea, wameishiwa idea.
Collab kama ngoma ngapi?
Mimi peke yangu ndo naimba vitu vipya tu.
Kwa hivyo umesema kuwa wasanii wa Mombasa wameishiwa na idea, wewe peke yako ndio unaimba vitu vipya, si ndio? Hiyo ndio
Mimi ndo rais. I lead, others follow. Simple.
Kelechi Africana, umekuwa msanii mkubwa sana, umefanya ngoma ambazo zimehit na zimependwa sana na watu wengi sana. Hivi kama Kelechi Africana, hebu nipatie umbea, ushaingia kwa DM yupi ya msanii yupi na kakataa collaboration na wewe?
Nishaingia DM ya Cartoon Comedian, nishaingia DM ya anaitwa nani huyu Jovio. Jovio aliniambia kwa sasa hivi hafanyi collab.
Ala? Hiyo ni mwaka gani?
Sikumbuki, lakini nikasema
Haidhuru.
unless sijui kuimba.
Unafanya ngoma nzuri sana. Umeona mashabiki ambao wamekuja wame support ngoma zako, umejihisi vipi?
Unajua nikisikia mwanamke anaimba vizuri, alafu mimi nishawahi kuwa na manage msichana ambaye alifanya vizuri, Akila. Akila used to be my artist.
Wow.
Na anajua yani mimi mtu akirekodi na mimi naweza mtukana matusi yote ya duniani. So msanii mwingine ni nani? Latino mwenye alikuwa anamanejiwa na anaitwa nani huyu msichana? Huyu bibi ya Arrow anaitwa nani?
Nadia
Nadia Mukami.
Nadia Mukami.
Mukami.
Yeah. Latino was once an artist kwa Nadia Mukami, yeah? Huyo pia alikuwa msanii wangu. So nikisikia mwanamke anaimba vizuri, najua huyu yani ana fit kuwa miongoni mwa wasanii wangu. Kwa hiyo
Wanasema katika industry kuna wivu, kuna chuki between wasanii. Wewe unaonaje?
mimi naona kama ana wivu fresh tu, tuwekeane wivu, kwani kuna shida gani? Kama kuna chuki watu wachukiane tu.
Kwa hivyo unasema mtu anaweza kuwa na wivu lakini kazi inaweza pigwa.
Unajua bila chuki maisha hayawezi songa vizuri. Lazima tuchukiane, nijue fulani anipendi, alafu natafuta hela kwa sababu nimuoneshe kwamba navimba pia mimi.
Hivi majuzi tumeona kwamba mmeweza kurushiana maneno na Kidis the Jembe, na leo tumeona mmeweza kwenda na kusalimiana. Je, ilikuwa ni showbiz ama bado mko na undugu?
Hapana, mimi namsalimia tu kama mwanadamu. Lakini sina mambo mengi na watu.
Katika album launch ya
Tulia. Angalia.
Magwaya, mbona umeingililia hii interview?
Ongea sana huyu.
Amekufanyia nini Magwaya?
Bro, tulia, imetosha. Royal vibaya sana.
Kwani kuna bifu kati yako na Magwaya?
Nasemaje? Mimi napiga vibaya sana. Yaani kuja Susumila, kuja Kidis, kuja huyu mpumbavu hapa, napiga wote yani.
Mmekosana nini na Magwaya?
Yaani kama saizi mnaweza panga boxing yani, na unaweza taka kwanza na huyu Magwaya huyu.
Magwaya, njoo, njoo kidogo. Hebu njoo kidogo. Niambie kuna bifu gani?